Kwenye video ya leo tuna maswali mawili. Swali la kwanza ni la dondoo na swali la pili la mjadala, na maswali yote mawili ni kutoka kwenye riwaya ya Nguu za Jadi. Dondoo lenyewe ni: nyinyi hamjui kwamba kipindi cha utawala wa Mtemi Lesulia kiko ukingoni? Matatizo ya Waketwa yanaanzia hapo. Swali la a, eleza muktadha wa dondoo hii. Swali la ba, fafanua umuhimu wa msemaji katika dondoo kwenye riwaya ya Nguu za Jadi. Swali la cha, jadili jinsi mbinu ya sadfa inavyojitokeza kwenye riwaya ya Nguu za Jadi. Swali la pili, wananchi wa Matuo wanaendelea kuzikumbatia mila na tamaduni walioridhishwa na wazee wao. Jadili. Tuanze na swali la a ambalo linauliza kuhusu muktadha wa dondoo. Msemaji ni Lonare, msemewa ni Mangwasha. Mangwasha yuko kanisani na Mangwasha anakumbuka maneno haya ya Lonare baada ya kusikiliza mazungumzo ya Waketwa waliokuwa wakilalama nje ya kanisa badala ya kutafuta suluhu ya matatizo yao. Swali la ba, fafanua umuhimu wa msemaji katika dondoo kwenye riwaya ya Nguu za Jadi. Anawakilisha viongozi wanaozingatia demokrasia na haki za wananchi. Hoja nyingine ni kuwa ni kielelezo cha viongozi wazalendo wasiojali kujinufaisha wao wenyewe bali kuboresha maisha ya wananchi. Pia kupitia kwake wananchi wanakuwa na imani ya uongozi mzuri na matumaini katika maisha yao. Hoja nyingine pia ni kuwa ni kielelezo cha watu wasiokata tamaa maishani. Lonare hakati tamaa katika azma yake ya kuwania kiti cha Mtemi wa Matuo. Katika umuhimu wake pia ametumika kujenga sifa za wahusika wengine kama vile Mtemi Lesulia ambaye tunamjua ni katili kwa kupanga njama ya kumteka nyara Lonare. Umuhimu wake mwingine ni kuwa ametumiwa kuonyesha jinsi ushirikiano miongoni mwa wananchi unavyoweza kubatilisha uongozi dhalimu. Lonare anashirikiana na kina Mangwasha katika kutetea haki ya Waketwa. Pia Lonare ametumiwa kama chombo cha kuleta mabadiliko katika utawala usioridhisha. Na hoja nyingine ni kuwa Lonare ni kielelezo cha watu wenye msimamo thabiti. Hata baada ya vitisho vingi, Lonare habadilishi msimamo wake wa kutaka kuwa mtemi wa Matuo. Swali la cha, jadili jinsi mbinu ya sadfa inavyojitokeza kwenye riwaya ya Nguu za Jadi. Kwanza, sadfa ni mbinu ya vitu viwili kutokea kwa wakati mmoja bila kutarajiwa. Na katika hoja zinazoonyesha sadfa kwenye riwaya ya Nguu za Jadi ni kuwa ni sadfa kwamba Ngoso yuko karibu Sagilu anapotokea akiwa na Cheia na kuingia kwenye hoteli. Ngoso anaamua kumwambia Mashauri kwamba babake anamwendea kinyume. Pia vilevile ni sadfa kwamba Ngoso anakosana na babake Mtemi Lesulia wakati Mashauri rafikia anakosana na babake Sagilu. Kutokana na sadfa hii, wawili hao wanaamua kujiunga na kambi ya Lonare na kumsaidia kuwa kiongozi na kuleta mabadiliko ambayo yanahitajika katika nchi ya Matuo. Ni sadfa pia kwamba Lombo mwanawe Lonare ni rafikie Mashauri ambaye ni mwanawe Sagilu ambaye ni mpinzani wake wa kisiasa. Mambo yanapomharibikia Sagilu na Lonare anashinda uchaguzi, inakuwa rahisi kwa Lonare kumshawishi Ngoswe kuacha mienendo miovu, kwani Ngoswe ni rafiki mkubwa wa Mashauri. Pia ni sadfa kwamba Mangwasha anapopitia afisini anakofanya kazi Mrima anampata Sagilu anayempa Mrima mlungula. Tukio hili linamsaidia Mangwasha kujua kiini cha Mrima kuishia kwenye sehemu za starehe. Swali la pili, wananchi wa Matuo wanaendelea kuzikumbatia mila na tamaduni walioridhishwa na wazee wao. Jadili. Kwanza kabisa tusema kuwa Mangwasha anatamani kuondoa uhasama wa Wakurya na Waketwa, lakini kwa vile yeye ni mwanamke hangeweza kusikilizwa. Jamii yake pia haimtarajii yeye kuwa na ujasiri wa kwenda kuongea na wakuu wa nchi kwa sababu ya kuwa yeye ni mwanamke. Hoja nyingine ni kuwa dhana ya kwamba mwanamke ni chombo tu cha kuchuuzwa na mwanamume inajitokeza pale ambapo baadhi ya Waketwa waliochomewa nyumba zao Wanatoa hoja kuwa kuna wale waliooza wake zao kwa wakuu wa nchi ili wapate ajira. Pia hoja nyingine ni kuwa wanawake hawana sauti mbele ya wanaume kama anavyowaza Mangwasha kuwa walipaswa kusikiliza na kutenda bali si kusikilizwa na kutenda. Hoja nyingine ni kuwa utamaduni unamfunza mke kujitegemea katika maisha bali si kumtegemea mume kujikimu katika maisha. Hoja nyingine ni kuwa mwanamume hafai kufuatwa katika sehemu za starehe na mkewe, na swala hili linabainishwa vyema na Mbungulu anapomwambia Mangwasha asimfuate Mrima kwenye makao ya starehe, kwani ni kinyume na mafunzo ya kungwi. Hoja nyingine ni kuwa mwanamke anaonekana kuwa na maneno mengi kama chiriku na asiyepaswa kumuuliza mumewe kule aendako au atokako. Mrima anasema kwamba wanawake wa kisasa wanavunja kila mwiko uliowekwa na wazee kwa kuhoji waume zao watokako. Hoja nyingine ni kuwa utamaduni unamfunza mwanamume kuwa mwanamke daima hawezi kumpiku mwanaume. Hili linakuwa bayana kutokana na mifano anayotoa Mrima ya ngamia kumea pembe au shingo kupita kichwa. Hoja nyingine ni kuwa mwanamume ana uwezo wa kuoa idadi yoyote ya wanawake anayotaka bila kuzuiwa na mkewe, na hili linadhihirika Mrima anaposema kwamba angeweza kuoa wakati wowote na idadi yoyote ya wanawake. Hoja nyingine ni kuwa utamaduni asilia pia unamtaka mume aweze kuitunza jamaa yake pamoja na kuisimamia, na Mrima anasisitiza kuwa mila haimruhusu kutunzwa na mkewe. Anasema itakuwa ni kuvunja mila kwenda kutunzwa kama mtoto ni mkewe. Hoja nyingine ni kuwa dhana ya uovu wa mwanamke ni dhana inayoshikiliwa na jamii hii. Dhana hii inaendelezwa kupitia kwa kisasili anachosimulia Sauni kinachobainisha uovu na kutoaminika kwa mwanamke.